Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na nani hapa?
Tupo na Kalima Story, Angela na Paula Kajala.
Tuko na Kalima Story na Angela na Paula Kajala.
Yep.
E bwana, Angela jana ameweza kufanya interview.
Yep.
Ameweza kufanya interview na aliweza kuulizwa vitu vingi by the way. Lakini kitu kimoja ambacho aliulizwa kikubwa ni kuhusiana na Kajala na Paula. Kwa sababu Kajala na Paula alikuwa ni familia yake pale awali.
Yeah. Yeah.
Tunakumbuka hilo, au sio?
Yeah, kabisa.
Ni maana yake kama Kajala alikuwa ni mke wa Harmonize na Harmonize ni bosi wake Angela, maana yake ni familia.
Yani alikuwa mta mama kabisa.
Mama.
Okay.
Nali Harmonize na Paula na nini na Kajala walikuwa wakipiga picha.
Yep.
Angela anakuja kusema baba na mama.
Baba na mama. Kwa maana yake alikuwa ni anawaheshimu kama baba, kama mama, lakini sasa imebaki baba, mama kashaondoka, yuko Dubai anakula bata kulingana na maelezo ya watu, na wameachana.
Baba na mama. Kama mama. Baba. Na wameachana.
Kwa hiyo na yeye lazima kidogo kumuuliza vipi unajisikiaje? Maisha ambayo kipindi Kajala upo naye ulikuwa na sasa hivi ambavyo
Lakini vile vile unaonaje haya mambo ambayo anayafanya mitandaoni?
yanaendelea mitandaoni, wewe unajisikiaje?
By the way, tunafahamu kabisa kwamba Paula ni moja kati ya mtu ambaye kwa sasa hivi anasongwa sana na matusi, anasongwa sana na kejeli, anasongwa sana na ushauri tofauti tofauti.
Yep.
Watu wengi wanatamani kuona Paula anaingia katika mstari ambao wanautaka wao, mstari ambao wanauona wao ni mstari mnyofu kuliko kule ambako aliko kwa sasa hivi.
Wow, sure. Kweli.
Kuonekana ni binti moja hivi ambaye hajatulia, ana mambo ambayo ni meusi na vitu kama vile, au sio?
Kweli. Sawa sawa. Kweli.
Sasa Angela anasema kitu ambacho yeye kajifunza kutokana na maisha ambayo anayaona kutoka kwa Kajala na Paula ni kwamba pindi atakapopata mtoto wake, Mungu akimsaidia akapata mtoto wake, kwa sababu anadai kwamba sasa hivi yuko single.
Mungu akimsaidia, yupo single
DMs ni nyingi sana, watu wanatamani kuwa naye kwenye mahusiano, wanatamani sana, wanatamani mno, wengi mno wanatamani, lakini
wengi. Lakini kwa jua yupi ambaye anamaanisha sasa ndio changamoto.
ni shida. Kwa anasema kwamba anatulia kutafuta aliye serious, aliye yani anayemaanisha kutoka moyoni.
Okay. Anayemaanisha kweli.
Kwa maana yake jimbo kwa Angela liko wazi, lakini uwe serious.
Iko wazi. Uwe serious, yani sio kwamba unaenda kudanganya. Kuna wengine wanataka kwa sababu yeye yupo Konde Gang na sisi ni star, na yeye anataka apate umaarufu kupitia Angela. Kwamba nikiwa na mahusiano na Angela na mimi nitakuwa star, nitakuwa maarufu, ndio hivyo. Kwa hiyo yeye anatafuta mwanaume ambaye yuko serious, na kama wengine vipimo vya wanawake wengine kukujua kama uko serious, waga wanakuambia nenda nyumbani ukajitambulishe. Hapo wanaume nao wanapoteana, nyumbani unajua sasa hivi.
Kuna waporogo anaenda.
Kuna wengine wanaenda kibishi.
Na yuko serious.
Na toa hata mbuzi kabisa, hata mazawadi nini.
Anatoa.
Alafu unajua mimi hapo si ndio kulogwa sasa ndugu yangu. Usije kasubutu.
Sasa nakumbuka Diamond Irene Uwoya nani eti Irene Uwoya nani huyu officially?
Yeah.
Diamond alimtoka kwao.
Alienda kwao
Alienda kwao.
kumchumbia.
Hey.
Mbona hiyo msikia hiyo?
Anali officially. Kwao Diamond akamtoa kwao, akamleta, akampangishia nyumba kali.
Okay.
Nali officially.
Yaani alienda kujitambulisha sasa kwamba mimi nataka nimchukue, au alimwambia toka nyumbani nikupangishie, umeshakuwa.
Alienda officially, anasema alienda kwao. Ndio mwanaume wa kwanza kwenda kwao. Diamond Platnumz.
Pamoto. Na mambo changamoto.
Watu wanaenda bwana.
Da. Lakini huenda hakufikia
Angalia Diamond na Zari. Si Diamond alienda kwao.
Yeye Zari si unajua, yani Zari afisa ana nafasi kubwa sana kwa Mondi.
Alizaa.
Tunaongelea wale kwamba anachukua yeye, yani lengo lake ni kwamba mimi uweze kuwa na mimi lazima uje ujitambulishe nyumbani.
Michepuko chepuko. Wema Sepetu na Diamond.
Na nani? Wale wenyewe hamna, yani hao wenyewe wana kipengele chao kabisa. Alafu yani unajua unaangalia ni hata kuachana kwa, yani hata kuachana kwao, yani Wema Sepetu na Mondi wameachana, walikuwa ni mahusiano lakini waliachana.
Wao officially ana kipengele.
Unajua yule yani kwa mfano kama Angela, tunatoa mfano wa Angela, anasema mtu ambaye yuko serious, mtu anakuja ili uweze kuwa na mimi labda uende hadi nyumbani kwetu kwa wazazi. Mtu anaenda, kumbe lengo lake labda tukachukulia mfano mimi, mfano naweza kuchukulia mimi ambaye jamaa alijitutumua ni Msizwa. Msizwa kwa heshima. Ya, huyo ndo alicheza, yani alikuwa na mchongo wake ambao anautaka na wala sio ndoa. Kwamba tafanya chochote nitagaramika nitaenda paka, lakini mwisho wa siku mimi nataka hiki na hiki na hiki.
Nataka milioni 200 kutoka kwa jamaa.
Kikifeli, hili swala likifeli, bora tuachane. Unaona, kwa ndo hivyo naweza kusema Msizwa. Kwa Angela naye anatafuta mtu ambaye yuko serious.
Angela mtu ambaye yuko serious. Lakini Angela anasema sasa atakapopata mtoto manake amejifunza kutomuweka kwenye mitandao ya kijamii.
Sawa sawa.
Kwa mtoto wake Kwamba asikue katika yani akajua mambo ya mitandao si nini nini, atakuwa mweke mbali kwanza.
Mtoto wake. Amweke mbali.
Kama ni msikia nani Elizabeth Michael anasema mtoto wake watu kuhusu swala ya mtandaoni, kumuona mtandaoni itakuwa ni ngumu sana, ila mtoto wake watu watamuona barabarani, aidha shuleni au wameenda hata sokoni, ndio watakuwa na mtoto Elizabeth Michael, lakini mtandaoni itakuwa ni ngumu sana kumuona mtoto wake huyo G ambaye atakuja kuzaliwa, kwa sababu anaitwa Mama G. Huyo G atakuja kuzaliwa, mtakuwa mnamuona barabarani au shuleni, lakini mtandaoni hamtamuona Kamwe.
Kamwe.
Hayo ndo malezi ya wazazi. Wanajipangia jinsi ya kulea watoto wao.
Bwana. Hapa hii kwa Paula na Kajala kila siku sisi aga tunaongea hapa 2GETHER, mnatusikiliza. Kama hujapata pia funzo inakuwa ni shida. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze bwana.
Okay. Kwa hata
Mtu akifanya zuri unajifunza, akifanya baya unajifunza pia.
kweli kabisa
Kwa mtu akifanya zuri mbona jamaa anaishi hivi? Anaishi maisha mbona mazuri sana. Unajifunza.
najifunza kitu kutoka kwake.
Ukiona mtu anaishi vibaya, kumbe ukiishi vibaya ndo hasara yake hii. Unajifunza pia.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo manake Paula na Kajala watu wengi sana wamechukulia kama ni fundisho kwamba bwana, kwamba kumbe leo na kesho kutwa bwana tukiishi hivi watu watasema hivi bwana. Tukiishi hivi maisha sio mazuri.
Niliona mtu mmoja anasema, aliandika, niliona nilikuwa napita nilikuwa nasoma, anasema hivi, mbona watu wamekomalia sana Kajala na Paula, kama yani kama inaonekana kama ndio watu wa kwanza kufanya kosa la hivi mtandaoni, si ndio watu wa kwanza kuonekana wana malezi Kajala na malezi mabovu kwa mtoto.
Tukiishi hivi mtoto wetu ataharibikiwa.
Anasema hivi, tuseme kweli nyewe mastaa wote na watu wote ambao mna comment ndo mara ya kwanza kumuona mtu wa hivi. Kajala ndo kwamba ana malezi mabaya, mtoto wake si ndo amefanya kitu kama hiki kibaya kweli? Ndo hivyo, punguzeni bana shobo. Nikasema unaongea kitu fulani hivi, kwa wasema inabidi mfikirie na nyie mjitathmini, sio mnawataki kina Kajala, Kajala si malezi mabaya. Je, ndo wa kwanza?
Lakini hamna mtoto wa star ambaye ameonyesha tabia za mtoto wa Kajala.
Hamna mtoto
Wa star ambaye hapa Bongo ambaye kaonyesha tabia za yule mtoto.
hapa Bongo. Okay.
Au wewe unayo nikumbushe?
Lakini mtoto wa star sina kumbukumbu, lakini pia wale watu wale watu wana comment hao maisha huko mtaani hayapo.
Yapo.
Kwa maana yake inabidi wapunguze kumwataki mama watu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.